Shetani na mashetani wenzake ni watu wadhaifu sana kwetu. Hawapaswi kabisa hupaswi kabisa kuwafikiria na kuwatukuza tukuza kwamba labda tusipowatukuza watatuadhibu. Kwanza wewe hauna mpinzani juu ya maisha yako, hauna adui, maana adui wote wako chini ya miguu yako, umewakanyaga. Kwa shetani, mapepo, mizimu yote ni dhaifu kwako. Haupaswi kuwatukuza, haupaswi kuwanyenyekea, hupaswi kuwaabudu. Sasa unaweza ukasema, mtumishi, naabuduje shetani, naabuduje mizimu, naabuduje mapepo? Maana yake unapotengeneza kwenye akili yako hofu, unapotengeneza mashaka, unapotengeneza wasiwasi ndani yako, pale unakuwa unawaabudu. Kwa hiyo jifunze, tembea na huo fahamu, tembea na hiyo akili. Shetani ni madhaifu kwako. Kama unaelewa sema amen. Na maadui hao ni magonjwa, umaskini, kushindwa, kifo, mashetani. Tangu uwe mshindi yapata miaka 2000 sasa 23. Wewe ni mshindi. Kwa nini ni mshindi? Kitendo cha wewe kumwamini Yesu, Mungu akakufanya wewe kuwa champion, akakufanya wewe kuwa mshindi. Mathayo sura ya 16:18.
Nami nakuambia,
Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu talijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Nami nakwambia wewe ndiwe mtoe Petro, jiweke wewe. Nami nakwambia wewe ndiye nani? Nikas. Wewe ndiye Lucy. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Anayezungumza ni nani? Anayesema ni Yesu. Anamwambia Petro, Petro ndio kanisa, mwamba ni Yesu. Sasa kanisa la Mungu, maana yake unapookoka, unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapozaliwa mara ya pili, Mungu unakuwa kanisa, unakuwa nyumba ya Mungu, unakuwa hekalu la Mungu. Sasa anakuambia na juu ya mwamba huu, maana yake yeye ndiye mwamba. Anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayawezi kukushinda. Sasa nini maana ya malango ya kuzimu? Malango ya kuzimu yakiwepo ni mapepo, mashetani, mizimu. Kwa ujumla hivi vyote ndio vinaitwa malango ya kuzimu. Sasa Mungu anakuambia kwamba malango ya kuzimu hayatakushinda. Sasa ujifunze uweze kuelewa kwamba tayari wewe ni mshindi. Mungu amekuweka mshindi dhidi ya mapepo.
Amen.
Kwa haipaswi uyaabudu mapepo, hupaswi uyanyenyekee mapepo. Watu wengi wanaabudu mashetani, watu wengi wananyenyekea mapepo. Kwa nini? Kwa sababu hiyo, maanake muda wote wana hofu, wanatembea na hofu, mashaka. Tembea kwenye akili yako, kwenye fikra yako, ukijua ya kwamba shetani hana uwezo, mapepo hiyo mizimu haina uwezo kwako. Si umeelewa? Sema amen.
Amen.
Hebu soma Waebrania sura ya 2 mstari wa 14.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo,
yeye naye hivyo hivyo alishiriki hayo hayo. Nani huyo?
ili kwa njia ya mauti
Ili kwa njia ya mauti,
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
yaani Ibilisi,
yaani Ibilisi. Endelea.
awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Maana yake awaache huru wale ambao katika hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kumbe mtu mwenye hofu ya mauti maana yake ni mtumwa. Sasa neno la Mungu linasema kwa kuwa watoto wadogo wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Maana yake shetani aliharibiwa. Yesu na yeye alishiriki mateso.
Yale yale damu na mwili maana yake ni mateso. Damu na mwili maana yake na yeye alikuwa nyama, alikuwa katika mwili huu wa nyama, mwili huu unaweza kusema yeye alikuwa ni Mungu? Hapana. Kadhalika na yeye alifanyika mwanadamu, akawa na asili kama yako, akiwa na lengo gani? Amharibu aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Mapepo, mizimu haina nguvu kwako. Haitakiwi uogope, haitakiwi uwe na hofu juu ya mapepo, iwe mashetani, iwe mizimu. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Hutakiwi uwe na hofu, mashaka, wasiwasi juu ya mapepo. Kwa watoto wa Mungu wengi wanakaa kitumwa, wanakaa hivyo wakihofu mashetani muda wote, wanahofu mapepo muda wote, hawajitambui kile Mungu ambacho alichowafanyia. Efeso sura ya kwanza 20 mpaka 23. Shetani ni dhaifu kwako. Sema shetani ni dhaifu kwangu. Sema tena shetani ni dhaifu kwangu.
Shetani
Mapepo ni dhaifu kwangu. Hamna nguvu kwangu.
hamna nguvu Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Waefeso soma 1:20.
Aliyotenda katika Kristo,
Aliyotenda katika Kristo
alipomfufua katika wafu,
alipomfufua katika wafu,
akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo wala si ulimwenguni humu tu bali katika ule ujao pia.
Aliyotenda katika Kristo akamfufua, akamweka mkono wa kuume juu sana kuliko mamlaka zote. Sasa wewe uliyemwamini yuko juu sana kuliko mamlaka, maana yake kuliko kazi za shetani, kuliko kazi mamlaka zote. Mamlaka zote, mapepo wote, wakata wa vijiji, wa vitongoji, wa kwenye familia wote, akamweka awe juu ya mamlaka zote. Sawa? Aha. Sasa hebu soma mpaka 23.
22. Akavitia vitu vyote chini ya miguu,
Akavitia vitu vyote chini ya nini? Ya miguu yake, ambao
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake.
ndilo mwili wake. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya kanisa, ambalo kanisa ndilo mwili wake. Maana yake kanisa ni wewe. Sasa kama wewe ni kanisa, maana wewe sasa ndio unafanyika kuwa mwili. Yeye ni kichwa, wewe ni mwili. Maana yake kanisa ni mwili, kichwa ni Kristo. Nini maana ya kichwa? Unapozungumza kichwa, maana yake ni mamlaka. Kichwa maana yake ni utawala. Kichwa maana yake ni uongozi. Sasa ukisoma pale juu, yeye ndio yuko juu ya kazi zote, mamlaka zote.
Yote.
Kama yeye ndio yuko juu na vitu vyote ameviweka chini yake, maana yake chini ya nani? Chini ya kanisa. Kanisa ni nani? Sini, kama wewe ni kanisa, maana yake mamlaka zote, mashetani wako chini yako, mapepo wako chini yako, kadhalika mizimu wako chini.
Amen. Ya.
Usitembee kwenye maisha yako ukiona muda wote mapepo wako mbele yako kwenye uso. Hey, ndivyo hivyo watu leo wanaishi. Watoto wa Mungu wamekuwa wahanga wa shetani. Muda wote anahisi mapepo tu, muda wote anahisi anafuatwa nyuma, muda wote anahisi yako nyuma yake, yako mbele yake. Masaa 24 anaona mapepo. Chukua neno, likubali neno, likiri neno, mwambie Mungu asante kwa kuweka mamlaka zote chini ya miguu yangu. Falme, mapepo wote umeweka chini ya miguu yangu. E Bwana, unawatangazia mapepo, unawaambia kwamba mimi nimewekwa juu ya mamlaka zote, mimi ni msimamizi wa mamlaka zote zilizoko mbinguni, duniani na kuzimu. Enyi mapepo mko chini yangu. Kwa hiyo nakuwa nawatangazia. Amen. Ehe. Sasa kwa hiyo maadui wote hawa, hawako mbele ya uso wako, wako chini ya miguu yako. Itakuwaje wawe maadui wa kwanza? Tatizo, hujui haki zako tu za msingi, hujui upendo wa Mungu kwa undani aliyokufanyia, kwa kuwa hujui. Ndio maana unasema kwa kukosea, unasema sema vitu ambavyo si kweli, kwamba kwa mtu anasemaje kwa kukosea? Jamani, mama mapepo hao mashetani, hii mizimu, unaanza kuzungumza maneno kwa kukosea. Maana yake unawapa kipaumbele, unawapa na kuwa mstari wa kwanza, unatembea kitumwa.
Unatembea kana kwamba, maanake hujui kazi aliyokufanyia Yesu. Kwa jione wewe mkubwa, jione una nguvu, jione kwenye akili yako. Unaposimama kwenye maombi, ona wewe ni mtu mkubwa kuliko mashetani. Usitembee muda wote unayaona mapepo kwenye. Sasa watu hii ndio hivyo, anaona liko mbele yake, shindwa pepo. Yaani muda wote anaona pepo tu, shindwa pepo. Sasa inapelekea muda wote mtu anahisi muda wote kuvamiwa vamiwa, inabidi atembee na hata kisaidizi kichupa, tumchanga, tuchumvi, atembee na visaidizi muda wote anaona kuvamiwa vamiwa. Kwa nini? Kwa sababu akili yake haioni kazi ya Mungu, ila anamkiri Kristo, ila ndani ufahamu wake anajiona mnyonge, anajiona dhaifu. Usijione hivyo, sema amen. Sema mimi sio dhaifu, mimi sio mnyonge.
Mimi sio mnyonge.
Mashetani wote wako chini yangu, nami sitakubali kuwa chini ya utumwa wao, chini ya kazi zao, kwa jina la Yesu.
Mashetani wako chini yangu, nami sitakubali chini ya utumwa wao, chini ya kazi zao, Kwa jina la Yesu.
Wako chini yangu, maana Yesu ni kichwa, mimi ni mwili wake, na mamlaka zote ziko chini yake, nami mamlaka zote naziseta chini yangu, nazitiisha chini yangu, kwa jina la Yesu.
Wako chini yangu, maana Yesu ni mimi ni mwili wake, na mamlaka zote ziko chini yake, mamlaka zote chini yangu, nazitisha chini yangu, kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Isaya 5:13.
Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa.
Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na nini?
Maarifa.
Na maarifa.
Na watu wao wenye cheo wana njaa,
Na watu wao wenye cheo wana njaa,
na wengi wao waona kiu sana.
na wengi wao waona kiu sana. Aha, kwa sababu watu wangu wamechukuliwa mateka. Sasa swali, kitu gani kiliowachukua mateka? Hao watu wanaochukuliwa mateka ni waibilisi? Ni wa Mungu. Sasa neno la Mungu linasema watu wangu wamechukuliwa mateka. Kwa kuwa watu wangu wamechukuliwa mateka. Sasa kitu gani kilichowafanya wawe mateka? Ni maarifa. Ni maarifa. Biblia inasema hapo ni maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa nini? Maarifa, si ndio? Kwamba na watu wao wenye cheo wana njaa, waona kiu. Watu wenye cheo wanaotajwa pale ni wachungaji, wainjilisti, manabii, walimu. Hao wote ndio wana njaa. Kwa nini? Kwa sababu hawana maarifa. Nani wa kumpa maarifa? Ni mchungaji ndio anayetoa maarifa, nabii ndio anayetoa maarifa kwa hawa kondoo. Sema amen. Kazi ya mchungaji ni kufundisha, kazi ya nabii ni kufundisha, kazi ya mtume ni kufundisha, kazi ya mwinjilisti ni kufundisha. Mwingine anasema mimi ni mwinjilisti, anasoma andiko moja tayari anafunika Biblia, anaanza kwa sababu mimi ni mwinjilisti, anaanza kuongea maneno yake. Mwinjilisti anatakiwa uongee neno la nani? La Mungu. Nabii uongee neno la nani? La Mungu. Mwalimu uongee neno la Mungu, kadhalika mchungaji. Sasa ndio maana kupitia hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka. Nani anayewachukua mateka? Kwa sababu hawana maarifa, wana uchache, kutokujua, kwa sababu maneno ambayo wanakuta wamefundishwa, shetani ana nguvu, mapepo wana nguvu. Unaambiwa mizimu wana nguvu kuliko mapepo, na wewe ile taswira inaanza kuumbika ndani yako, picha unaanza kutembea. Soma tena hapo ili uweze kuelewa vizuri. Isaya 5:13.
Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanao kiu sana.
Watu wao wana njaa. Hao wanaozungumza watu wao wenye cheo, maana yake hao waliopewa sasa huduma, cheo, waliopewa huduma wana njaa. Njaa inayozungumzwa sio njaa ya chakula, bali njaa ya nini? Ya neno. Maana yake mtu anapokosa neno. Kwa mfano, mtu mmoja akaniambia, mtumishi, mimi huduma yangu ni kuombea. Nikamwambia hivi, kwani kuombea ni huduma? Nikamwambia kuombea sio huduma. Kwa mimi kalama yangu, mimi kipawa changu ni kuombea. Haya, nikamwambia kuombea sio kipawa. Haya, neno linalosema alipopaa juu akateka mateka, akawapa watu vipawa, wengine wainjilisti, manabii, mitume, walimu.
Sasa hii ndiyo kipawa. Sasa kazi ya mwinjilisti ni ipi? Kazi ya mwalimu ni ipi? Mtume ni ipi? Nabii ni ipi? Hawa wote kazi yao ni hii moja. Kwa nini kazi yao ni moja? Yesu alisema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa aliagiza watu wakafundishwe, wakafanywe kuwa wanafunzi wa Yesu. Si umeelewa? Ehe, hiyo ndio agizo la Mungu. Hajaagiza akasema wanaoamini wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata, alafu watasema kwa lugha mpya. Kumbe wanaoamini, habari ya kuombea sio ya mchungaji, sio ya nabii, sio ya mwinjilisti, ni ya watu wote, ukiwepo na wewe. Si neno la Mungu linasema wanaoamini wataweka mikono juu ya wagonjwa, watatoa pepo. Sasa angalia leo kinachofanyika. Maana yake watu wamefanywa kwa wao ndio wanakuwa tegemezi, wanamtegemea mtu. Kwa wao hawana uwezo wa kuomba. Kwa hiyo pepo likikurupuka kule, mtumishi, pepo limekurupuka, inabidi ampigie. Kwa hiyo yeye hawezi. Kwa nini? Kwa sababu wamefanywa hivyo. Usiwe nipigia simu rafiki yangu, pepo limeshindwa. Yaani weka bandika mikono. Hiyo ni kazi yako, sawa eh? Hey. Kwa nini? Kazi ya waamini wote. Haya, mimi nikuulize swali. Kanisa la kwanza waliohubiri injili ni kina nani? Ni washirika, ni waumini. Ukisoma Matendo ya Mitume, sio mitume 12. Mitume 12 wao walibaki pale wakifundisha. Kwa hiyo wale waamini ndio wakaenda kuhubiri injili. Sasa unaweza kuona, ujifunze uweze kujua. Sasa ndio maana kwa nini watu wameelekezwa, wamefundishwa hivyo. Pepo ana nguvu. Aisee, usimuone pepo ana nguvu. Anza kujiona we kwenye akili yako una nguvu. Anza kujikubali una uwezo ndani yako. Sema amen. Methali 14:15. Kwa kinachowafanya watu wachukuliwe mateka ni kukosa maarifa, kukosa elimu. Muda wote unaambiwa mashetani, mashetani, mapepo, mizimu, wachawi, wachawi, majini. Sasa mpaka unajikuta unajaa hofu. Mtu anapoteza, anajiona muda wote pepo liko usoni, pepo liko nyuma, lipo kushoto. Usione hivyo, sema amen.
Amen.
Soma Methali 14:15.
Nasoma.
Ehe.
Mjinga huamini kila neno,
Mjinga huamini kila neno,
bali mwenye busara huangalia sana aendapo.
Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara anaangalia jinsi aendavyo. Mjinga yeye kila kitu ni wa amen, hata kama ukimdanganya. Sawa, eh? Lazima ujifunze. Ukisoma Biblia Matendo ya Mitume 17:11, hebu soma mahali hapo.
Hao walikuwa waungwana kuliko
Watu hao walikuwa waungwana kuliko watu wa Thesalonike,
Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa
kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu ehe, wa moyo,
uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku,
wakayachunguza maandiko kila siku,
waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
waone kwamba hayo mambo ndivyo yalivyo. Hao watu walikuwa waungwana sana kuliko watu wa Thesalonike. Manake Thesalonike walikuwa ni watu wenye akili, alafu walikuwa waungwana, lakini hawa wakatajwa wao walikuwa waungwana sana. Kwa maana yake hawakuwa wajinga. Maana yake mtoto wa Mungu huwa sio mjinga. Ulikuwa mjinga kabla hujaamini. Unapoamini wewe sio mjinga, wewe sio kila kitu amen. Lazima urejee uchunguze kile kina uhalisi, kina ukweli. Ndio maana mjinga huamini kila neno, yeye kila neno ni amen. Kwa kaa chunguza, ni kweli. Roho wa Mungu naye atakusaidia kukuthibitishia lile jambo.
Amen.
Sasa ndio maana kwa nini sasa mtu huduma yangu mimi ni kuombea. Nikamwambia kuombea sio huduma. Kuombea ni sehemu ya vipawa tu vya Roho, ambao hivi vipawa vya Roho kila mmoja, mwingine anapewa unabii, mwingine imani, mwingine kuponya, mwingine ehe. Huwezi ukasema mimi huduma yangu ni kuombea.
Kuombea sio huduma, ni kitu ambacho kila mmoja wewe unacho. Si Yesu alisema nendeni mkaweke mtatoa pepo? Sasa utamtoaje pepo wakati tayari unamuona kwenye ufahamu wako ni mkubwa kuliko wewe? Haya, unaomba wakati unakemea, unapiga maombi ya kuvunja na kuharibu, kwenye akili yako tayari umetengenezewa mapepo wana nguvu, wana uwezo. Haya, utavunjaje? Lazima uanze kujiona kwamba wewe ni mkubwa kuliko mapepo, kuliko majini, kuliko mizimu. Tembea na hiyo akili. Mizimu ya upande wa kwenu, mizimu ya upande wa kwa nani, wewe ndio hiyo mamlaka umepewa. Umepewa uwezo, umepewa nguvu. Iko nguvu ndani yako ila hujui. Sema amen. Iko nguvu ndani yako, umepewa mamlaka, uwezo na nguvu kama mtoto wa Mungu. Malango ya kuzimu hawezi kukushinda. Hosea 4:6. Shetani ni dhaifu kwako. Sema shetani ni dhaifu kwangu. Mapepo ni madhaifu kwangu.
Mapepo ni madhaifu.
Majini ni dhaifu kwangu. Wachawi ni dhaifu kwangu.
Wachawi ni dhaifu.
Iko nguvu ndani yangu isiyokuwa ya kawaida.
Kwa ya
Sema amen. Soma Hosea 4:6.
Anasoma.
Ehe.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
mimi nami nitakukataa wewe.
Mimi nami nitakukataa wewe.
Usiwe kuhani kwangu.
Usiwe kuhani kwangu.
Kwa kuwa umeisahau sheria
Kwa kuwa umeisahau sheria yangu. Umeona, watu wangu sio wa shetani, watu wa Mungu. Shetani hana watu. Sasa anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kitu gani kinachowafanya waangamie? Ni kwa sababu hawana maarifa. Kumbe ni jambo la hatari kwenye maisha ya mtoto Mkristo kutokuwa na maarifa sahihi ya Mungu.
Amen.
Maana yake utaangamia, utateswa nao mapepo. Kumbe maarifa kwenye maisha yako ni ya muhimu. Sasa leo Mungu, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, nami nitakukataa wewe, sio kuhani kwangu. Kumbe nani inatakiwa mimi hapa kuhani, inatakiwa nijaze maarifa ili kukupa wewe ya kimungu yaliyo sahihi, ili uwe na uwezo, ili uwe na nguvu dhidi ya maadui zako. Sema amen.